Mtazamaji wa Global TV, hiki ni kipindi cha Mapito. Leo tumekuja mitaa ya Ubungo kuja kuonana na mama ambaye amepata changamoto ya kubomolewa nyumba. Nyumba yake ambaye alianza kuishi toka 2001 na leo amepata taarifa kwamba inatakiwa ibomolewe baada ya masaa mawili na sio mali yake tena. Mama huyu atatuelezea hii nyumba alinunua mwaka gani na imekuwaje mpaka imefikia changamoto hii ya kufikia kubomolewa nyumba. Mama, pole sana.
Asante.
Unaweza ukajitambulisha majina yako?
Kwa majina naitwa Radegunda Mushi. Nimehamia hapa Ubungo tulinunua Ubungo mwaka 2001. Baada ya kununua 2001, 2002 tukawa tumejenga rumu moja. Tukawa tumepambana 2003 tukaongeza rumu nyingine mbili zikawa tatu. 2004 ndo nikahamia rasmi Ubungo. Baada ya kuhamia 2004, mwaka 2005 wakawa ndo walikuja watu wa kanisa. Walivyokuja wakawa wanazungumza kuhusu swala la mipaka kwamba tumesogea kwao. Tukaenda wakawa wametushtaki. Tukawa tumeitwa mahakamani, kwa tunahudhuria mahakamani kuhusu swala la mipaka. Tukaenda baadaye mahakama ikataka kumjua aliyetuuzia na aliyewapa kanisa. Wakawa wameitwa mahakamani wakaenda. Baadaye mahakama ikaja nyumbani pamoja na waliotuuzia na waliowapa kanisa. Kufika tukawa tumeonyesha na dokumenti zetu na kanisa za kwao. Ikaonekana kwamba sisi ndo tuna haki kwa sababu sisi tumeingia 2001, kanisa walipewa 2003 na wakawa wamehamia rasmi 2005. Kwa kipindi walichohamia ikawa ndo swala la mipaka. Likaenda ikaenda, sisi tukawa tumeshinda kesi, tukaambiwa tukazungumze kama ndugu, tusuluhishe swala la mipaka, tulirekebishe liishe. Mzee wa kanisa akakataa. Akasema haiwezekani. Alivyoenda tukawa tunampigia simu akapokee, akaenda tena kuipeleka kesi mahakamani. Kupeleka kesi mahakamani alikata rufaa. Peleka mahakamani kani swala hilo la mipaka. Tukaenda tulishinda mara mbili. Kushinda akasema hawezi kukubali wala hawezi kutulipa fidia kwenye swala la mipaka. Akawa anataka tusogee. Mwenzangu akamwambia siwezi kusogea kwa sababu choo cha kanisa dada ameshaonyesha kwamba choo kimeingia kwangu. Kwa hiyo sitaweza tena kusogea, niwaachie eneo langu. Mzee wa kanisa akasema sawa, wewe unataka kushindana, hii ni nguvu ya umma, huwezi kushindana na mimi. Kwa hiyo baada ya kuziona document, ina maana yeye alienda kugeuka kutoa kesi ya mipaka akaweka kesi ya uvamizi. Kuweka kesi ya uvamizi, si tukawa hatulijui. Kesi ya uvamizi imeenda imeenda, ikawa kumbe yeye wao walibadilisha dokumenti zao baada ya kuziona za kwetu za 2001. Kwa hiyo ilivyoenda ikawa imejulikana kwamba sisi tumeshindwa, lakini kinachoonekana kwamba eneo ni la kwetu, sisi tulinunua 2001, wao walipewa 2003. Lakini jambo linaloshangaza leo nimepigiwa simu na watu wa mahakama kwamba wanakuja kuvunja nyumbani kwangu. Kwa hiyo ninaomba, ni ombi langu. Mimi sijadhulumu, mimi sijavamia. Ninaomba viongozi kama wananisikia, viongozi wa mitaa, wajumbe, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, mama yangu Samia, kwa sababu sisi ni wanyonge. Mimi sina nguvu ya kushindana na kanisa. Kanisa wao wana nguvu, wanatumia nguvu, mimi sina. Hii ni haki yangu, sijadhulumu. Ila ni vitu vinafika wanavigeuza wanavyotaka kwa kutumia nguvu ya pesa. Ninaomba mama anisaidie kwa hili. Naomba, nimeshalia, nimechoka. Nimechoka, nimezunguka, nimechoka. Mama Samia, mama yangu, naomba unisaidie. Naomba ulisimamie ili sijadhulumu kanisa, sijavamia kanisa. Nimehamia hapa, nimejifungua watoto wangu wote watatu hapa. Tangu nimehamia hapa sasa hivi ni mwaka wa 21. Naomba mama anisaidie. Sijadhulumu jamani, kila kitu kinaonekana na aliyetuuzia yupo na mama yake aliyetoa hapa kanisa yupo. Ninaomba msaada, nimechoka. Leo navunjiwa nyumba, naenda wapi? Nimechoka. Naombeni msaada wenu viongozi wangu, mama yangu, mama wanyonge. Naomba ulisikie ili unisaidie. Wasaidie watoto wangu wasiathirike kisaikolojia. Kanisa wanatumia nguvu kutunyanyasa wanyonge, kutuonea wanyonge tusiokuwa na nguvu. Naomba mama ukasimame. Naomba mawaziri, kama kuna waziri wa ardhi asimamie hili. Ninaomba msaada wenu mama yangu Samia, naomba. Naathirika na watoto wangu, vitu vimetolewa nje kwenye eneo langu. Nguvu za ujana wangu sasa hivi na miaka 40, naenda wapi? Naenda wapi? Naenda wapi? Nimechoka mama, nimechoka mama. Nimechoka mimi, nimechoka mama.
Nimechoka. Nimechoka mimi jamani, sijavamia dokumenti zao za kupewa hizi hapa. Mkuu wa mkoa ona. Sinavamia mimi jamani, angalieni. Nimenunua mwaka 2001 dada.
Pole pole. Wakati taarifa hizi za kubomolewa umezipata, ulijaribu labda kufanya jitihada zozote za kumtafuta hata mkuu wa
Ui. Nilienda mpaka, nimeenda mpaka kwa mama leo. Nimepambana, nimekuja kwa waandishi wa habari. Nikiwa njiani ndo napigiwa simu wako watu nyumbani wanabota kubomoa nyumba. Nisaidieni mama yangu Samia, nisaidie mama. Wewe ndo mama wanyonge, sina nguvu mimi ya kushindana na kanisa mama. Sijavamia ni kwangu mama. Ui. Wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wako wapi? Mawaziri wako wapi? Wanyonge tunaonewa jamani. Nimechoka, nimechoka.
Huyo anayesimamia kanisa ulijaribu kuongea naye labda akupe hata muda?
Nilishamfuata, nilishamfuata. Nilishamfuata mzee Mishiri, nilishamfuata dada. Lakini dada wameshasimama, wao wana nguvu, mimi sina nguvu mama. Mama, rushwa inalika mama, sina nguvu ya kutoa rushwa mama. Nadhulumiwa haki yangu mama. Nisaidieni mama yangu Samia, nisaidie mama. Nadhulumiwa haki yangu mama. Mimi ni mnyonge mama, nahangaika na shilingi 2-3 kusomesha watoto wangu. Leo mama naondoka, naenda wapi? Sina hela mama mimi za kutoa kwenye mahakama. Nimechoka, nimechoka, nahitaji msaada. Naomba nisaidieni viongozi wa nchi jamani. Mungu wa wanyonge waguse viongozi wako baba. Waende wakasimame katika haki Yesu. Hii ni haki yetu Mungu, hatukudhulumu. Hizi ni nguvu za ujana. Leo kanisa wanachukua. Ni Mungu yupi wanayemwabudu kudhulumu mali za watu Yesu? Mama Samia tusaidie mama, ni Mungu yupi wanayemuita wanatudhulumu sisi wanyonge? Saidie mama.
Hili kanisa linaitwaje ambalo ndo?
Saidie. Karismatiki Katoliki ma. Kanisa la Emausi. Nimechoka. Wananizalilisha jamani, mimi sijavamia. Miaka 21 leo wananitoa kwenye ardhi yangu jamani. Nisaidieni viongozi, naombeni jamani, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, naombeni mawaziri. Mama Samia, mama yangu ulipo, ukisikia kilio changu mimi mwanao, wewe ni mama wa wanyonge, wanyonge si hatuna hela ma. Zinatumika hela kutuonea, kutunyanyasa wanyonge mama. Zinatumika pesa kutunyanyasa tusiokuwa na uwezo mama. Nachoka dada, nachoka.
Pole.
Leo nimeenda hadi kwa Mama Samia nikaambiwa ametoka. Naumia mimi, nadhulumiwa haki yangu.
Pole sana.
Asante jamani, asanteni jamani, asanteni kwa kunikimbilia jamani, asanteni jamani. Viongozi wangu nisikieni hili, mnisaidie mimi, saidieni. Saidieni jamani, saidieni bwana. Naombeni mkuu wa mkoa nisaidie, mkuu wa wilaya jamani, nisaidieni, waziri wa ardhi nisaidieni. Ili kanisa wanamtegemea Mungu yupi wanaodhulumu haki za watu kutoka kesi ya mipaka mpaka kuitwa mvamizi jamani. Ui. Oe mama waziri wa ardhi mamangu, nisaidieni. Lifikisheni kwa Mama Samia ili jamani, Mama Samia mamangu, usiache watoto wako tukaaibika, usiache mama. Wewe ni rais wa wanyonge, tusaidie wanyonge sisi. Hatuna hela ya kutoa rushwa mama. Wenzetu wanachukua hela za rushwa, sisi hatuna jamani. Naomba.
Miongoni mwa watu ambao wako hapa wengi ni majirani, na huyu ni jirani wa huyu mama, naye anaweza kutuelezea yeye tukio amelipokeaje na ana ujumbe gani anatamani kuuzungumza. Unaweza ukajitambulisha.
Mimi kwa jina naitwa Ana Mboma, ni jirani wa Mama Junior. Mimi niko hapa toka mwaka 2000. 2001 ndipo mume wake alipoanza kuja na kulichukua ili eneo, kwa sababu baada ya kununua ili eneo akaanza ujenzi. Vyombo alikuwa anaweka nyumbani kwangu, mimi nilikuwa nakaa nyumba hiyo hapo 2001. Kwa hiyo ni jirani yangu, namfahamu vizuri, nimempokea mwenyewe. Na kipindi hicho wakati wanachukua ili eneo kanisa halikuwepo.
Mimi wakati nimeanza kukaa hapa kanisa halikuwepo. Kanisa lilikuja baada ya Mama Juni ya kuja, kwa sababu vitu vya Mama Juni wakati anajenga alikuwa anaweka nyumbani kwangu mimi. Kanisa halikuwepo. Kanisa limekuja baadaye. Na wakati Mama Juni ananunua ili eneo, baada ya kununua mume wake alikuja kwetu sisi kutuuliza, jamani nyinyi ni majirani hapa? Tukamwambia sisi ndio majirani zako. Akasema jamani nimechukua eneo hili hapa, kwa mtakuwa majirani zangu. From there wakaanza ujenzi na vitu walikuwa wanaweka nyumbani kwetu sisi. Kwa hiyo ili kanisa limekuja baadaye. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mimi binafsi ninasikitika kwamba kwa nini kanisa limeamua kufanya tukio hili, kwa sababu kama walikuwa wanalitaka ili eneo, wana njia nyingi za kufanya utaratibu wa kuweza kuongea na hao watu waachie eneo, lakini kitendo walichokifanya cha kuwanyanyasa na kuwatolea vyombo nje, hao watu wana watoto wadogo. Leo hii anapata wapi pesa za kwenda kutafuta nyumba na watoto? Anaanzia wapi? Huyu ni mwanamke, pamoja na kwamba ana mume, ni mwanamke ambaye bado anapambana kutafuta maisha. Hapa anatoka anaenda wapi? Na watoto wadogo. Watoto ni wadogo, kuna mtoto mdogo kabisa ametolewa hapo ndani. Tena baya wamekuja wakati huyu mama na mume wake hawapo. Unawapaje watu masaa mawili? Unajua wako wapi siku hiyo? Unasema masaa mawili wao wameshatoa vyombo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mnaingiaje kwenye nyumba ya mtu na kuanza kutoa vitu vya mtu bila mwenyewe hayupo? Huyu mama kwa nini asingesubiriwa arudi nyumbani ndipo aamue kufanya chochote? Wanaingia ndani na kuanza kutoa vitu vya huyu mama. Kweli hii haikuwa sawa. Hata kama serikali inaamua kusimamia haki, hii haikuwa haki. Huyu mama amenyanyasika. Angepewa taarifa ajipange, na tunashangaa tu watu na maaskari wanakuja. Kiukweli kama majirani tumesikitika, hiki kitu kilichofanyika hakikuwa sawa. Mama uko madarakani, wewe ni mwanamke mwenzetu kama sisi, hiki kilichofanyika sio sawa. Mwanamke mwenzetu amedhalilishwa, mwanamke mwenzetu amedhalilika, na baya zaidi wanatuharibia watoto wetu kisaikolojia. Leo hii watoto wanakwenda shule, wanaenda kusoma, watakuwa na akili timamu darasani? Lingine, kanisa ndipo sehemu ambako sisi tunategemea kwamba tunaenda kupata msaada, lakini kanisa leo hii limekuwa sehemu ya kutuumiza na kutuvuruga. Hii sio sawa. Wanamwabudu Mungu yupi? Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa haki. Hapa haki imetendeka? Hakuna haki. Kwa hiyo sisi binafsi kama majirani tunasikitika na kitendo cha kanisa, na kwa maana hiyo hata hili kanisa kwetu sisi halina msaada, hatulitaki liondoke.
Na ni fujo. Maombi yao wanazunguka. We, kuna kanisa gani mnafanya maombi usiku? Saa 8 wanazunguka eti wanakanyaga, sijui wanavunja mila. Ni mila gani hizo za usiku? Kanisa. Watu wamelala. Watu wamelala, watoto wanasoma, wanazunguka kanisa mtaa mzima wanazunguka. Hilo ndo tulikuwa tunataka tujue, kwa sababu ndo washaamua kufanya hivyo. Tujue kama kuna kanisa ambalo linasali usiku wanazunguka wanakanyaga. Madhabahu gani ya kukanyaga kwenye miji ya watu wanazunguka nyumba kama ndio sio kudhulumu watu? Mimi babangu amekuja hapa 67. Mimi nimezaliwa hapa hapa na babangu. Huyu mama sisi tunajua amekuja lini. Wao kama wanataka na skeli kanisa wamepewa bure na huyu mama. Sasa kama anataka kuingia kwa huyu mama, wamdhulumu, wamdhulumu tu. Wamdhulumu. Wao walipewa bure, hawajanunua. Kama wana dokumenti hizo za kununua wazilete. Huyu mama ana nani za kununua? Na wao watu za kwao walizonunua, wao wamepewa bure na huyu mama.
Kwa maana wanataka
Kwa hiyo wanataka wachukue na huku.
kwa kweli
Na aliyouza yupo na mtoto wake yupo. Sio vizuri. Makanisa sasa hivi hamtusaidii, viongozi wa dini mkae muangalie, mnatuumiza. Sadaka zimezidi sana. Sadaka zimezidi mpaka zinatoa rushwa. Sadaka.
Mimi bwana ninalo, kwa sababu alivyozungumza mwenzangu ndo hilo. Mwenzangu kazungumza, jirani mwenzangu ni hivyo. Yaani huyu dada ananyanyaswa.
Sauti.
Dada ananyanyaswa. Mimi naitwa Mama Salma. Nani huyu dada kaja hata kuzaa mtoto wake wa kwanza hana.
Binti mdogo.
Binti mdogo kakuwa hivyo akewa hapa. Sisi tunanyanyasika. Yaani sisi moyo wetu leo, siku ya leo unanyanyasika. Tunavyomuona anavolia. Hata kupika hatujapika, tunamwangalia mwenzetu anavogaragana na nafsi zetu zinauma.
kile alichokuwa nacho kikubwa,
Kilio alichokuwa nacho sisi hatulizii hata kidogo. Moyo unatuuma sana sana sana. Huyu ni ardhi yake kainunua kwa haki, wamuache aendelee kukaa.
Kwa nini kesi ibadilishwe?
kwa sababu huyu mama kuanzia kaja hapa, huyo mwanae Junior huyo mpaka sasa hivi hajazaliwa.
Ni hivyo.
Sasa hivi ni mtu mkubwa. Hapa tunasema kuna namna, sio bure.
Na hawa ndio wamama wa mtaani.
Huyu mama anadhulumiwa haki yake.
Leo hatuna raha tena, hata kula tunashindwa kwa uchungu wa Mama Junior.
Ona wanavyotuangalia, na tunasema ukweli, hata kama mtuangalie tunasema ukweli.
Wanamuonea. Na sio bure hapa, watapanda hadi sehemu nyingine, sio bure hapa, wanaanza tu. Lazima watasogea hadi sehemu nyingine kwa majirani wenzake.
Watatufuata kwa sababu sisi tunaumia mwenzetu
Na hapa
Leo inatuma
anavyolia.
wanatuangalia ili wana mtindo wa kunyamazia watu, watunyamazie tu.
sana mamangu. Tena tunaumia leo.
Tunaumia sana. Mama Junior ana shida na
Tunaumia sana.
Kanisa na wao kama kanisa, kwa nini wafike mahali wabadilishe kesi? Kama mwanzo ilikuwa mipaka, kwa nini leo hii inakuwa uvamizi?
Na wewe ni mtu wa kanisa unaona.
Hivi mtu namuhitaji mtu amekuvamia wakati yeye amenunua, wewe umepewa. Aliyevamia nani? Wewe yeye alitangulia akanunua kwa pesa yake. Wewe umekuja umepewa bure, unasema huyu kakuvamia. Amekuvamia wapi?
hati zake si hizo hapo.
Unambebesha mwananchi ambaye kesho kutwa unategemea eti aje aabudu, unambebesha mzigo wa kumuita kwamba eti ni mvamizi. Tunamwabudu Mungu yupi? Huyu ni Mungu yupi wanayemwabudu?
Nyanyasa sana.
Hii ni haki kweli? Kama kanisa, watu wa Mungu kabisa wanaoabudu wanathubutu kuwanyanyasa wananchi ambao wanawazunguka kwenye mazingira yao. Hii haijakaa vizuri.
Haiwezekani.
Wakae chini wajitafakari.
Haiwezekani.
Tunawatamani hapa tuzungumze nao. Walikuwa na haki ya kuwaita hawa mezani na kuzungumza. Kwa nini wanatumia nguvu zao na pesa tunazotoa sadaka sisi makanisani kwenda kumnyanyasa mwananchi mwenzetu? Hii haijakaa vizuri.
Na kwa nini waigeuze kesi?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kesi ilikuwa ya mpaka, leo inafika kesi ya uvamizi wapi na wapi?
Mama
Jamani, tusikilizeni
Mvamizi kwa nani?
kateseka, kahangaika, katafuta riziki zake, kapata riziki, kahangaika, anapata pa kuishi.
Samia.
Leo anahangaika siku ya leo.
Yasajiliwe kweli haya makanisa feki.
Makanisa nayo yasajiliwe.
Analia, anagalagala. Haiwezekani.
Makanisa feki.
Haiwezekani. Mimi ni hilo nimezungumza.
Mtu upewe bure uje usumbue alionunua.
Miongoni mwa watu ambao wako hapa ni baba mwenye nyumba. Yeye nafikiri atakuwa na la kuzungumza. Pole sana babangu.
Nashukuru sana, nashukuru.
Unaweza ukatuhadithia kiufupi ili zoezi lilikuwaje? Na kwa kwanza anza kujitambulisha na majina yako.
Okay. Mimi naitwa Ombeni Zakaria Kimaro. Ni mkazi wa Ubungo National Housing. Ili zoezi la kesi yetu ya mwanzo ilikuwa mwaka 2005, ilikuwa inahusika na masuala ya mipaka. Ikapelekwa Baraza la Ardhi. Baraza la Ardhi wakaja hapa wakatuelekeza namna ya kurekebisha ile mipaka mita 10. Baada ya kurekebisha mita 10 ile, tukawa tumeendelea na maisha kama kawaida. Wakasema advocate wetu na advocate wao wakae waandike ile barua ya kusema kwamba hawa watu wamekubaliana nje ya mahakama. Wakati tunasubiri advocate wakutane, wakawa wamefungua kesi mahakama kuu. Walivyofungua kesi mahakama kuu, wakaenda kutufungulia kesi ya uvamizi na sio ya mipaka tena. Na dokumenti tunazo za kuonyesha kwamba ile kesi ilikuwa ni ya mipaka, sio ya uvamizi. Tukaenda kwenye kesi ya uvamizi, kama unavyojua kwamba ukishtakiwa ni lazima ujibu. Wakili wangu akajieleza kwamba kesi ya mipaka ndio tulikuwa tunayo tangu 2005 mpaka 2010. Baada ya hapo wakaleta kesi ya uvamizi. Tukaendelea kujitetea kwa namna ya kuleta mashahidi wetu watano na wao wakaleta mashahidi wao wawili. Basi kesi ikaendelea kusomwa, mashahidi walivyomaliza 2010 wakatoa, 2015 wakatoa hukumu kwamba mimi nimeshindwa. Baada hapo nikaapili kesi, tukaenda kwenye majaji watatu. Majaji watatu nao pia wakaendelea kusoma ile hukumu. Baadaye wakaona tena ile hukumu haijakosewa. Kwa hiyo baada hapo tukashindwa tena pale, ndo tukakata rufaa tena ya kesi ipitiwe upya. Ndio.
Ndo mara ya mwisho ndo ikatolewa hukumu hii ya nyumba kubomolewa.
Ndio wakatuletea notice ya kubomolewa kwa nyumba, lakini wakati huo walivyotuletea notice ya kubomolewa kwa nyumba, pia na sisi tulienda kukata kufungua kesi upya mahakamani. Kwa hiyo nyaraka zile document tunazo tushalipia, lakini wenyewe ndio wameamua kuja kuvunja leo
Wakati mmepewa notice ya kuvunjiwa nyumba, mlipewa notice ya siku ngapi?
siku 14.
Leo ni siku ya ngapi?
Leo ni siku ya 19.
Na mlichukua taratibu zozote tofauti za kimahakama, labda kumcheki hata mwenyewe ambaye anahusika na kusimamia hilo kanisa ili mjue mnafanyaje?
Ndio tulichukua taratibu tukamfuata pale, lakini akasema cha msingi hapo tungoje mahakama ifanye kazi yake. Ndio.
Unatamani nini kuongea kwa Watanzania ambao wataiangalia interview hii, lakini wito wako kwa serikali?
Okay. Wito wangu kwa Watanzania wenzangu, mimi nilinunua kabla ya mwaka 2001. Wao walikuja kupewa ile eneo na mama ambaye aliniuzia mwaka 2003. Baada ya 2003 ikakaa 2003 wakawa wanafanya ujenzi 2003, 2004, 2005 wakanifuata.
Tulikuwa tuko watu wawili tulinunua eneo hili hapa. Wakanifuata mimi binafsi na ule mwenzangu. Ule mwenzangu akataka milioni 15 wakamlipa. Mimi nikataka milioni 20, wakasema hiyo milioni 20 hatuwezi kulipa, kama unataka uchukue milioni 15 sawa na mwenzako. Wakati mimi nilikuwa nishajenga nyumba vyumba 8, wao walikuwa na yule jamaa mwenzangu alikuwa na msingi tu, na msingi wenyewe ndio ule pale unaonekana ule pale. Ambao waliwalipa shilingi milioni 15. Kwa hiyo nikamwambia mimi naomba milioni 20 kwa sababu mimi nishaweka na nyumba. Wakaniambia kama milioni 20 utaenda kuichukulia mahakamani. Ndio wakaenda kufungua kesi mahakama ya ardhi.
Una wito wako kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali kwa kweli ni kwamba kesi ya msingi ilikuwa ni mipaka. Kesi ya uvamizi, hakuna kesi ya uvamizi. Kwa hiyo maana yake wenzangu wamenifungulia kesi ambayo sio ya kwangu. Kesi yangu mimi na aliyofungua kesi mzee Peter Mishili ni kesi ya mipaka, na mipaka hiyo tulipeleka baraza la ardhi, baraza la ardhi likaja hapa likatusaidia kutuonyesha mipaka, tukatoa mita 5 na wao mita 5. Ikawa maana yake ilikuwa wanasema tumezidi mita 10. Wao wakatoa mita 5. Kwa hiyo walivyotoa mita 5 tukajua kesi imeisha, lakini wenzangu wakaenda kunifungulia kesi ya uvamizi. Sasa nijiulize au tuulize au wenzangu mnisaidie. Mtu alinunua 2001 na ile 2003, nani anaweza kumvamia mwenzake? Kwa hiyo cha msingi naomba serikali, kama serikali imesikia kilio chetu sisi na familia yangu, watoto wangu, mke wangu, leo hii hatuna mahala pa kuishi, tunategemea kuomba kwa majirani. Kwa hiyo kama serikali itasikia kilio chetu, naomba itusaidie, iturudishe kwenye kesi yetu ya msingi ya mipaka.
Sawa. Mipaka hiyo ambayo inazungumziwa hapo ni mipaka ipi? Iko wapi? Ni kule mwisho wa nyumba? Unaweza kutuonyesha labda mipaka inayozungumziwa?
Wakati wanazungumzia kuhusu mpaka, mpaka wangu ulikuwa ni huu mti ambao ulikuwa umepita hapa kabla hawajajenga hichi choo. Walivyokuja wakaja kulalamika kwamba mimi nimeingia kwao mita 5, mita 10. Kwa hiyo alivyokuja hakimu wa mahakama ardhi, tulihamishia baraza la ardhi hapa. Walivyokuja hapa wakatuambia kwa kuwa mpaka ulikuwa huku na nyinyi mnagombea mita 5, mita 10, basi huyu atoe 5 na mimi nitoe 5. Tukatoa mita 5 sisi na wao wakatoa mita 5, manake tukaishia humu sasa kwenye huu mpaka huu hapa. Walivyomaliza kutuwekea alama hizi, ndo wakati huo tulikuwa tujaweka fence, ndo tukaiweka hii fence. Kwa hiyo kanisa likawa limebaki huku, sisi tumebaki huku. Kesi ile ikawa imeishia hapo, na wenyewe wakaja kupiga ukuta. Naomba ukuta niwaonyesheni ukuta wao. Baada ya baraza la ardhi la nyumba pale kutoa hukumu yao kwamba bana, nyinyi mnachogombea ni jambo la mita 10, mgawane mita 5 huku mita 5. Tulivyogawana mita 5, wakachukua mita 5 wao na mimi mita 5, ndio wakaujenga huu ukuta. Huu ukuta walivyoujenga, waliujenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Walivyomaliza kujenga huu ukuta, tukawa tukajua kesi tena hapa hamna kesi tena na wao. Lakini mwishowe wakaja kuchukua kifusi, wakaja kuchukua kifusi kingi kwa ajili ya kukimwaga, yani kufunika huu ukuta, baada ya kuamua kufungua kesi ya uvamizi, kwa sababu waliona kwamba kesi ya mipaka tushamaliza, wakaamua kuingia tena kwenye kesi ya uvamizi. Kwa hiyo kesi ikaendelea, kesi ya uvamizi, kesi ya uvamizi, mashahidi nikawatoa na mimi mwenyewe nikaenda nikatoa ushahidi mahakamani na wakili wangu akasimama, lakini mwisho wa saa hukumu ilivyotoka ndio kama hivyo mheshimiwa.
Wakati tukio hili linaendelea hapa Ubungo, kwa bahati nzuri tumekutana na mwenyekiti, yeye atatuelezea anavyofahamu ili tukio lilianzaje mpaka kufikia hatua ya kuamua kubomolewa nyumba. Mwenyekiti, heshima yako.
Salama.
Unaweza ukajitambulisha majina yako?
Kwa majina naitwa Saidi Masudi Ramadhani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ubungo National Housing. Hili tukio ninavyolifahamu mimi, mwezi mmoja nyuma ilikuja summons ya kuhusiana na tukio katika hili nyumba ofisini kwangu. Ilivyokuja nikaisaini, nikabaki nayo na nyingine pale, lakini leo hii ndio amekuja kutekeleza huu mgogoro. Huu mgogoro ni mgogoro kati ya mwenye nyumba na kanisa ninavyofahamu mimi. Lakini hii kesi imekwenda mpaka imefika Mahakama Kuu. Sasa watu wa kanisa wameshinda hii kesi. Kwa hiyo wameleta dokumenti zao, sisi kama viongozi tumekuja kusimamia tu kuhakikisha ulinzi na usalama unakwenda vizuri. Kwa hiyo watekeleze wajibu wao. Hivyo ndio ninavyofahamu mimi kama mwenyekiti.
Lakini mama mwenye nyumba anasema kwamba hii kesi ilienda mara kwanza akashinda, Mara ya pili akashinda, mara ya tatu ndio tukio likaamuliwa kwamba nyumba ibomolewe. Taarifa hizo ulikuwa nazo?
Taarifa hizo ninazo. Ilikwenda akashinda, ilikuwa mipaka, ilianzia mipaka akashinda, lakini mwisho ikawa tena sio kesi ya mipaka, ikabadilika ikawa sio ya mipaka, ikawa kesi ya kuvamia eneo. Kwa hiyo katika kesi ya kuvamia eneo mwenye nyumba ndo akashindwa, ndo ametoa hiyo hukumu. Ndio zoezi limekuja kufanyika leo.
Kwa taarifa hizi za kuvamia eneo, na wewe ulikuwa unazifahamu before kwamba hii nyumba iko kwenye sehemu ambayo sio sahihi?
Nilizisikia kwa sababu ni za miaka mingi sana. Kwa hiyo mimi nilizisikia.
Na taarifa za nyumba kubomolewa leo, na wewe umezipata kwamba nyumba itabomolewa baada ya masaa mawili?
Taarifa ya nyumba kubomolewa hiyo sina, isipokuwa mimi taarifa ambayo ninao nimekuja kusimamia zoezi kwa ajili ya kutoa vitu ili wakabidhiwe kanisa. Basi
Ukiwa kama mwenyekiti, umeona kuna majirani, kuna wananchi zako hapa wamejaa wengi wakilalamika ili tukio na wakiomba msaada huyu mama asaidiwe. Kwa upande wako unazungumzaje?
mimi nadhani hili ni kanisa, ni watu wa Mungu, wamwangalie huyu mwananchi waweze kumsaidia akatafute hata sehemu nyingine kibanda, aendelee na maisha yake.
Na unawaambia nini wananchi wako?
Tufate taratibu, tusiwe tuna jaziba, tuwe tunafuatilia vitu kadri inavyowezekana kufuatilia.
Sawa.
Hello, habari?
Nzuri mama.
Mi naitwa Zaliam Adam, natokea Global TV. Naongea na Mr. Mshiri wa kanisa la MS.
La kanisa la
Kanisa ambalo lipo Ubungo kule, ambalo leo limetokea changamoto ya kutaka kubomolewa kwa nyumba ya yule mama.
mimi sio mwenye kanisa, kanisa la Katoliki lile.
We ni kiongozi wa pale.
Nilikuwa
Kwa sasa hivi una cheo gani?
kuna viongozi pale.
Kwa sasa hivi una cheo gani?
Naam. Sina cheo chochote kule sasa.
Oh, lakini unaelewa kuhusiana na ile sakata ambalo linaendelea leo la yule mama kutaka kubomolewa nyumba?
Hiyo kesi mama au hiyo Ombeni.
Hiyo nyumba.
Ninafahamu kwa sababu hiyo kesi nilianza mimi nikaendelea nikawachoka endelea nayo, ilikuwa na mawakili, nimekwenda mpaka nimekwenda mahakamani, wameamua kwa mahakamani.
Okay. Kwa hiyo wewe unafahamu kwamba leo wamepewa masaa mawili wabomolewe nyumba.
Mimi sina habari, najua kwamba hiyo order ilikuwepo. Halo?
Ehe.
Hiyo order ilikuwepo kutoka mahakamani.
Sawa. Kwa hiyo kuna ukweli wowote kwamba wale wamejenga pale bila nanili? Wamejenga eneo la kanisa?
Kwani tulikuwa tumefanyaje? Kwani hiyo kesi nzima mtu akiangalia inasemaje?
Wanasema mara ya kwanza ilikuwa changamoto ilikuwa ni mipaka.
Sio mara ya kwanza. Naomba mtu achukue faili ya study hiyo kesi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hata kama unazungumza kutoka kwa watu naomba utazame kutoka mwanzo ilikuwa inazungumza juu ya nini.
No.
Alafu si mwenye kutoa sehemu hiyo kwa ajili ya kanisa yuko yule mama aliyotoa, na mtu alileta problem kwenye hicho kitu chote ni mtoto wake huyo mama ndio aliunganika na Ombeni akauza sehemu tulikuwa tumepewa kanisa.
Kwa hiyo ile eneo lilikuwa la kwenu, kwa hiyo yeye ndo akamuuzia Ombeni.
Ndivyo hali ilivyokuwa. Ndio tulipewa pale na yule mama, yeye sio kauzia huyo dada Kali anaitwa Clara, akauzia watu wawili au watatu au wanne pale. Wale watu wengine wote tukawaita, tukamwambia bwana, sehemu ya kweli tumepewa. Kwa wale watu wengine wote wakakubali kurudishiwa mapesa, kurudisha mapesa ikafanya ikafika wakaondoka. Ombeni akasema mimi sikubali kuondoka, sijui kitu gani kitu gani. Mtu alimpa support na huyo binti huyo bibi ambaye anaitwa Clara, na ndio amekuwa nao mpaka askofu na kila kitu, ndio nakwambia kule. Lakini mimi naonekana mimi huko mwanzo tulikuwa kiongozi, nikaenda ile kesi, ndio maana iliandikwa Joseph Peter Mishiri na Catholic Charismatic na Renew.
Okay.
Sisi siko kule siku hizi.
Sawa, asante Mr. Mishiri.
Umeelewa eh?
Asante sana.
Yeah.
Mama huyu ana majonzi, majirani wana majonzi, na nyumba ambayo tunaizungumzia ni hii hapa ambayo wamepewa masaa mawili nyumba inabomolewa. Wamepewa masaa mawili ya kutoa vitu vyao ndani ili nyumba iweze kubomolewa.
Interview hii mama amezungumza vitu vingi, mume amezungumza vitu vingi, majirani wamezungumza vitu vingi, na wakiomba kwamba serikali iweze kuingilia kati ili nyumba isiweze kubomolewa. Mgogoro huu wa nyumba hii ni wanagombaniana na kanisa. Kanisa linasema kwamba mama ameingia kwenye mipaka ya kanisa, kwa hiyo kanisa wameenda kupeleka kesi mahakamani na oda ikatoka kwamba nyumba ibomolewe. Lakini mama kazungumza kwamba nyumba mwanzo ilikuwa wanagombania na mipaka, lakini sasa hivi imekuja kwenye uvamizi. Mimi naitwa Zaliam Adam.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.